Shemeji yetu tunamjua.
Malaika.
Sisi tunamjua, nimekwambia sisi tunamjua.
Maana wabongo wanasema malaika, so tukawa tuelewe.
Sisi tunamjua.
Mama P.
Sisi tunamjua. Sisi Konde akiwa anamdate mtu, tabia za shemeji hazituhusu. So kama akiweza kusalimia, hajakusalimia, amekuitikia, hajakuitikia, sio, it's not a big deal. Yani sio kitu cha kufocus nacho sana, yeah.
Yes, bwana, mimi ni Kasmalu. By the way, kwenye red carpet DJ7, my brother, how are you?
Mambo vipi?
Uko poa?
Kheri kabisa.
Kwanza nice dressing mzee.
Asante sana.
Noma sana. Leo ni TMA Tanzania Music Awards. Tuzo za muziki Tanzania. Wasanii wengi wako nominees. Kwa kweli kwanza, uwepo wa consistency ya TMA unazungumziaje pia?
Yaani kitu kizuri kwa sababu kina motivate muziki, kinawapongeza wale ambao wamefanya vizuri kwa mwaka mzima. Muziki ni kazi ngumu, ku maintain ni kazi ngumu pia. So ni kitu kizuri sana to me, ina motivate. So it's a good thing, yeah.
Sawa. Miongoni mwa watu ambao wanagombania tuzo, mwanao Harmonize, bosi wako, mshikaji wako wewe mwenyewe pia.
Yeah, na mimi pia. Na mimi pia usisahau.
Of course, yeah, tuko tunakuja hapo hapo. Unaiona tuzo ikija kwanza Konde Gang?
Yeah, lazima nyingi sana. Single Again imefanya wonders. Ni nyimbo ambayo imefanya vizuri nje na ndani ya nchi. Ni nyimbo ambayo haina collaboration yoyote, ni Harmonize kama Harmonize, so ame breakthrough. Ukiangalia kuanzia kila kitu ambacho imefanya mapinduzi makubwa sana. So to me naona inaweza kusimama kama wimbo bora wa mwaka, na Kondeboy kama Kondeboy anastahili kusimama kama msanii bora wa mwaka wa Bongo Flava. Yeah.
Sawa, lakini competition ni kubwa sana ya.
Yes, mara nyingi njia ngumu, yani wanapita washindi, watu ambao wako strong. So Harmonize yuko strong, ndio maana lazima apite kwenye njia ngumu, kwa maana lazima apambane na wakali, lakini yeye ni mkali zaidi yao.
Oh. Sawa, na ikitokea maybe kuna kupata na kukosa kwenye maisha. Ikitokea atuombei, lakini ikitokea mmekosa maybe inaweza kuwa ni chachu kupambana next time pate tena, ama tutakuwa mna give up mapema.
Tushakosa vitu vingi sana, so tuzo haiwezi kuwa kitu cha kwanza. Ikitokea tumekosa, alhamdulillah, tunapambana next year, tutakuja hapa hapa tena. Yeah.
Sawa, lakini maandalizi ni ya kuchukua, au sio?
We good na tutafanya performance kubwa sana kuanzia hapo. So tutakalisha kwenye performance na tutakalisha kwenye tuzo.
Sawa. Wewe pia una nominees. Wapinzani wako unawaonaje kwanza?
Yes, wote pale ni ma DJ na nawaheshimu. Diomi, LB, Mami, Shana, wote ni washikaji wanafanya kazi nzuri sana, lakini mimi to me naona kama nimeenda extra, nimetengeneza album kubwa sana ambayo imeconnect wasanii wa hapa nje na nje ya mipaka ya Tanzania, kutengeneza kukusanya wasanii zaidi ya 15 kwenye albamu moja, kufanya kama vile sio kazi rahisi. So to me naona kama nimeenda extra, so tuzo na stahili kuchukua.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nakwambia kila la kheri, lakini tumependa by the way pia kufanya kazi tena na Harmonize sababu ilikuwa ni combo nzuri by the way.
Yeah, man.
Watu walikuwa wapendezwi na yale yalikuwa yanatokea zamani, unajua?
Asa mtu asiende likizo, kuna ubaya gani mtu akipumzika?
Maana wabongo walikuwa na caption zao tayari.
Nilikuwa nimepumzika baada ya kufanya kazi miaka 5, wanasema utumishi uliotukuka. So nimerudi now we good, tunafanya kazi, yeah.
Ila sio zile sababu ambazo watu walikuwa wamezitengeneza.
Hizo watu hawawezi kuzuia watu kuzungumza, lakini haiwezi kuwa sababu kubwa ya msingi. Yeah.
Lakini nasikia shemeji kaondoka.
Mimi hiyo taarifa si
Au tumwombee tu kila la kheri aliko huko alipo.
hiyo anaweza kuzungumzia vizuri Harmonize. Yeah, man. Yeah.
Au tuyaache au tu focus na kazi Konde Gang tu.
Yeah. Hamna yote kwa sababu it's a lifestyle, sio? So nadhani yeye Kondeboy anaweza kaizungumzia zaidi au Bidada anaweza kaizungumzia zaidi. Mimi siko kwenye position ya kuzungumzia kitu.
Au alipo Konde, shemeji yako kesho nani, kesho yuko kama ni malaika fresh tu.
Sisi shemeji yetu tunamjua.
Malaika.
Sisi tunamjua, nimekwambia sisi tunamjua.
Maana wabongo wanasema malaika, so tukawa tuelewe.
Sisi tunamjua.
Mama P.
Sisi tunamjua.
Okay. Sawa, kila la heri my brother.
Alhamdulillah.
Kabla hujaondoka DJ7, tuliona majuzi, ilikuwa ni jana, Ibra alihojiwa akasema kwamba moja ya tabia ambazo alikuwa hapendi sana kwa shemeji ni kwamba sometimes alikuwa akimsalimia shemeji mara anamkaushia.
Yeah. Yeah.
Natamani na wewe pia labda utuambie kuna namna uliwahi kumuona Posh na tabia ambazo kidogo zikukupendeza kipindi mkiwa wote pale Konde Gang.
Sisi Konde akiwa anamdate mtu, tabia za shemeji hazituhusu. So kama akiweza kusalimia, hajakusalimia, amekuitikia, hajakuitikia, sio, it's not a big deal. Yani sio kitu cha kufocus nacho sana, yeah.
Mashabiki wengi wa Konde Gang roho zao ziko juu sana juu ya stori za kwamba Harmonize karudi kwa Kajala. Just tuambie wewe okay, watu wanajua kabisa sio ubaya, na wengi komenti zao wanapenda kabisa kuona Kajala na Harmonize wanarudiana tena, wengi wanaongea hivyo, lakini sasa Watu hawajapata uhakika wa kwamba je, ni kweli kwamba Mwakinyo, kwa sababu tushaambiwa kwamba kakataa hadi kitanda alichokuwa anatumia Posh anahitaji anunuliwe cha kwake.
Kwani kuna ubaya gani? Mpira unarudi kwa Diarra.
Tuambie ukweli.
Ikifika unajua hayo ni maisha ya personal. Ama Konde ndo mtu mwenye mahusiano yake, yeye akiamua kwamba sasa jamani jimbo sasa hivi liko wazi na sasa hivi jimbo limerudi wapi, atasema tu kwamba sasa hivi mtu ambaye anampa usingizi ni nani, lakini kama yeye hajasema sasa tuweze kusema chochote.
Okay.
Yeah, man.
Uliona namna alivyostuka na zigo la Soft 10, yule mwanadada ambaye alimposti majuzi kwenye Insta story akasema sasa huu hapo ndo mzigo wa kwenu.
I think he's just hyping, see, nothing serious. Yeah, just hyping na nini, so unajua, lakini nothing serious.
Okay.
Yeah.
Sasa